Wengine wanaenda huko, wengine wanaenda hivi, wengine.
Leo tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kufikia siku hii mpya na takatifu ya tarehe ya kwanza mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima kubwa tunapenda kukusalimu na wageni wetu waalikwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na mkombozi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, sisi ni wanashirika la Bikira Maria wa parokia ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tumepokelewa rasmi, idadi yetu tukiwa 26. Leo tunachukua nafasi hii kuwashukuru kwa kuitikia wito wetu na kuja kuungana nasi katika ibada ya misa takatifu. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanachama wa shirika la Bikira Maria tunapenda kuwashukuru walezi wetu Katekista Maria, Brother Bosco, Sister Scholastica Tesha na Sister Martha Scholastica kwa malezi bora waliotupatia.
Ah, ndo kapokea zawadi ya keki.
Tunawashukuru viongozi wa halmashauri ya parokia yetu kwa kutuunga mkono kila tulipoomba msaada wao kama wanashirika wa Bikira Maria. Tunamshukuru pia Baba Paroko Padri Onesmo Wisi kwa ukubali wake wa kuanzisha chama hiki hapa parokiani. Aidha, chama hiki cha Bikira Maria kilizinduliwa rasmi hapa parokiani tarehe 31 Oktoba mwaka 2021 na Padri Alex Yulu katika ibada ya misa takatifu tukiwa zaidi ya wanashirika 35.
Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni malengo ya shirika letu. Kwanza kabisa ni kujitakatifuza sisi wenyewe na kuutakatifuza ulimwengu kwa sala na sadaka zetu. Pili ni kumpenda Mama Bikira Maria na mwanaye na kuwafundisha wengine habari zao. Tatu ni kusaidia kazi za kanisa pale tutakapohitajika na kanisa, mfano kufanya usafi, kupamba kanisa na kadhalika. Nne ni kuwa mabalozi wa Mama Maria popote tutakapokuwa katika maisha yetu ya kiimani. Tano ni kumhubiri Kristo kwa maskini, hasa wagonjwa, yatima, wenye shida na wafungwa gerezani, ili waweze kupata tumaini na kuonja upendo wa Kristo kupitia maisha yetu. Sita ni kutembelea vituo vya watoto yatima, wazee na watoto wenzetu walio magerezani na kuwapelekea tumaini jipya la upendo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu mpaka hapa shirika letu lilipofikia. Tunamuomba Mungu ili vijana wengi waweze kujitokeza kwa wingi, tuweze kuwa pamoja tukiitenda kazi ya Mungu kwa furaha na kuinjilisha ili wengine waweze kuiga mifano yetu. Ndugu mgeni rasmi, kila lenye mafanikio halikosi changamoto. Licha ya kutiwa nguvu kwa neema za Mungu, tumekuwa na changamoto kadha katika shirika letu la Bikira Maria. Moja ni tunapotaka kwenda kuwatembelea wenzetu wahitaji, hata kupeleka neno la faraja, kushindwa kusafiri toka sehemu moja na nyingine kutokana na kutokuwa na mfuko wenye fedha ya matumizi. Pili ni pia baadhi ya wazazi wamekuwa wakiwakataza wenzetu kushiriki nasi kwa wakati, jambo linalozuia makuzi yetu ya pamoja katika kukua kiroho. Mfano mafungo yetu ya pamoja, wengine wanachelewa kufika au kukosa kabisa kutokana na ratiba zao za nyumbani. Tatu ni hata hivyo, wapo baadhi yetu wameshindwa kuendelea na mafundisho kwa kigezo cha kuwa wanafeli mitihani kwa sababu ya kushiriki ratiba za chama cha Bikira Maria na kufanya kuacha kabisa shirika kwa visingizio vya shule. Malengo ya shirika la Bikira Maria kwetu sisi mabinti wa parokia Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika letu linatuandaa sisi kuwa mabinti wema ambao watakubalika katika jamii. Kutokana na malezi tunayoyapata, tunaandaliwa kuwa vijana wanaokubalika katika jamii ya Kitanzania na nje ya Tanzania, mama bora, masista bora, kulingana na wito tulioitiwa na Mungu. Ndugu mgeni rasmi, tunafundishwa mambo mengi yanayotufanya tujitambue sisi wenyewe, kujilinda katika maisha hatarishi ya dunia ya sasa, namna ya kuepuka vishawishi vya dhambi na hatari za dhambi. Tunajifunza mambo mengi yanayotusaidia kuwa na msimamo binafsi, kuwa jasiri, kumpenda Mungu kwa kufuata kanuni na taratibu za shirika letu, amri za Mungu na kuishi maisha ya fadhila za Mama Bikira Maria. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote waalikwa mliopo hapa, tunaomba mtuunge mkono na kuwahamasisha wazazi na walezi kusudi wawaruhusu watoto wenzetu waweze kujiunga nasi. Pia mtusaidie tunapotaka kwenda kufanya matendo ya huruma, kufanya tafakari za kiroho na katika ziara zetu za kitume katika parokia nyingine, ili nao waweze kuanzisha shirika la Bikira Maria kama sisi. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Ni sisi wanachama wa shirika la Bikira Maria parokia Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma.
Haya, tuwashangilie watoto.
Kamkabidhi.